Tumesema na sisi vijana ndio tuko na shida mingi sana, shida ya kutokuwa na kazi, shida ya mambo ya pesa mikononi mwetu. Hiyo ndio imefanya tumeanza vuguvugu la kukuja pamoja. Na pia jambo la pili, sisi kama viongozi wa Western Kenya tumedharauliwa sana. Tumedharauliwa kwa sababu hatuna umoja. Wakati mwingi unapata ya kwamba viongozi wetu wanaenda kule State House, lakini wakirudi wanarudi mikono mtupu, kwa sababu wanajua hapa Western ndio kuna takataka yote. Takataka ya ODM iko hapa, takataka ya UDA iko hapa, ya NC Ford Kenya yote iko hapa. Lakini kwa sababu na hakuna chama ambacho tumepata kiko hapa Western na unakipata kule Nyanza Province ama Mount Kenya ama kule Rift Valley. Hiyo inaonyesha kwamba our leaders hawajakuwa na msimamo wa kupeleka mambo yetu mbele. Hiyo ndio inafanya sisi kama jamii, sisi ndio namba 2 katika upande wa numbers katika nchi yetu ya Kenya, lakini sisi we are counted like others. Na hiyo ndio vijana, wakati nilipigwa kule Nairobi, vijana wakakuja wakasema, Peter Salasya, wewe unapigwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Tunataka kuchagua wewe ukuwe kiongozi, utuunganishe sisi vijana. Ndio nikaita vijana wa Western Kenya kukuja nyumbani, wakaniambia tuanze vuguvugu la kutembea kote kote kuhamasisha vijana, ili ya kwamba vijana wapate ID. Vijana wakishatumaliza mambo ya kutengeneza IEBC waanze kuregister kura, alafu kura wajitokeleze. Na baada kama wale jamaa wanafikiria, because saa hii wanapanga jinsi wanakuja kutupanga, kama wanafikiria 2027 wanaenda kuja kutupanga sisi, ndio wanakuja kupata kama sisi tumeshajipanga, tukijua mwelekeo ni huu kutoka Trans Nzoia kukuja mpaka Bungoma, mpaka Busia, mpaka Kakamega, mpaka Vihiga, tukiongea sauti moja, alafu na ndugu zetu na madada zetu ambao wako Nairobi watajua ile decision ambayo tumechukua kama watu watoto wao ndio hii. Watu wa Sikhendu hamjambo? Watu wa Sikhendu oye! Mnanikubalia niunganishe vijana? Vijana wa Bungoma, vijana wa Trans Nzoia, vijana wa Vihiga, Kakamega, Busia, mbele mbele. Basi. Waziri wa transport anaitwa nani? Chirchir. Wewe Waziri Chirchir. Hii ndio constituency peke yake ambayo iko na mambo ya kilimo, ndio inalisha Kenya yote mzima. Kwa upande wa upanzi wa mahindi, upande wa miwa, upande wa kitunguu, viazi na nyanya na kila kitu mzuri mzuri yenye tunapika kwa manyumba. Lakini it's the only constituency that ambayo na ni kubwa sana ambayo haina hata lami hata kilomita 1. Mimi nataka niwaambie leo ya kwamba nataka nikuulize ukuje utembee hapa ili ya kwamba ukaweze kujionea mwenyewe ndio ujue watu wa Saboti pia they are Kenyans and they are also paying the taxes of this country. Si ndio? Sasa hiyo ujumbe imewafikia.